Ufukara umeremba kwake nyumbani.
Kwa mwanya.
Hali si hali.
Hawakukuletea maziwa?
Jikoni. Jiko linasema wazi kupika ni mwiko. Yote haya ni kwa hisani ya ukame ambao umekumbatia eneo hili la Karimba. Kiatu chake kina mengi ya kusimulia kwamba huyu ni mgaga anayesaka bila kuchoka, akiwa anafahamu maana kamili ya njaa ni nini. Siku 5 zilizopita aligonga vichwa vya habari kwa kumpika mbwa wake badala ya kufa njaa. Njaa ilimuuma, akaona heri amle mbwa badala ya kuketi pamoja na mbwa chumbani wakinogonezeana ya njaa. Leo basi akaamua kumwaga mtama. Kwa nini alimpika mbwa?
Mimi nilimaliza siku 3 bado kukula. Nikaenda kwa mama mwingine hapa, hata sasa niko na ndeni yake. Nilimwambia nikipata pesa nitakupea. Mama akaniambia mimi sina unga na sikupei sababu haujalipa ile ndeni nyingine. Nikamwambia nitakulipa nikipata pesa. Akaniambia haya, shika hii kaunga, enda kapike kaunga kidogo. Haya, nikaona hakuna mboga huku, hakuna kitu ningeweza kula naye.
Yeye ni jamaa wa kutegemea vibarua. Anasema kazi kwake sasa ni kutafuta kazi, na kwa kuwa tumbo halijui kukosa, alikuwa anajaribu kuokoa uhai asife njaa.
Pesa yangu ni ya kibarua. Kulandalanda hapa town nikikosa na ingia nyumbani. Lakini saa hii hakuna kazi. Hata ukienda kwa pale soko, kuta ile kijana wamekaa hapo wote ni wengi, hawana kazi.
Ni masaibu ya Munene ya ukosefu wa chakula, na japo kusaidiwa japo kwa muda, anaomba sasa kupata kazi kutoka kwa Msamaria mwema. Joab Mwaura, K24, saa 1.